Wilaya ya Magharibi A. Wafanyakazi wa kikosi cha kuzuia magendo yaani KMKM wameshauriwa kuendelea kujisajili katika mfuko wa huduma za afya Zanzibar kupata huduma bora zinazotolewa ili kuondokana na usumbufu unaojitokeza. Nadhra Abdallah anaripoti.
Lakini vile vile washirika wa maendeleo na watu wengine ambao wana uwezo wataweza kuchangia akaunti hii. Na akaunti hii imelenga kuwasaidia wale wote, kwa mfano mayatima na wengine wote ambao hawana uwezo.
Ushauri huo umetolewa na kaimu mkurugenzi mkuu mfuko wa huduma za afya Zanzibar, Yasin Ameri Juma, katika mafunzo ya kuwajengea uelewa wanachama wanaotumia bima za afya katika kambi ya KMKM Kibweni. Amesema mfuko huo utawasaidia Wazanzibari katika upatikanaji wa huduma bora za afya pamoja na rasilimali fedha zinazotolewa kwa usahihi. Amesema wanaendelea na utaratibu kwa makundi ambayo hayajaingia yaweze kuingia na kujisajili, ikiwemo wafanyakazi wa sekta binafsi pamoja na wastaafu, ili nao wapate kufaidika na huduma zinazotolewa.
Waweze kuhakikisha mwanachama wetu anapokwenda kupata huduma anapata huduma zote zinazostahili kwa mujibu wa level ya huduma hizo zinazotolewa na kituo husika. Na kama huduma hizo manake inakuwa hazipatikani, kwa mfano vipimo au vingine katika level yake, basi ampe rufaa mgonjwa huyo katika hospitali nyingine. Na tumeona wanafanya hivyo na nashukuru kwa hilo. Kwa hivyo tunao mashirikiano mazuri tu na watu wa huduma, na mimi niwatake kwamba wanachama wetu wanapopata changamoto zozote zile, basi wawasiliane nasi na sisi tuko tayari kuzifuatilia na kuweza kutatua changamoto hizo. Na tujue tu kwamba jambo lenyewe limeanza jipya, litakuwa lina changamoto, lakini tuko tayari kuyafanyia ufumbuzi wa matatizo hayo.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema wamefurahishwa kwa kupatiwa elimu hiyo ya bima za afya na kuwashauri wananchi kujiunga ili nao kupata huduma za afya zinazotolewa.
Nashukuru na tunampongeza sana, tunafaidika sana kwa sababu sisi wengine ndio tumo katika kupata hizi huduma. Kwa hiyo tunawashauri na wale wengine ambao hawajaingia katika mfuko huu, tunawaomba waingie ili kupata zile huduma nzuri ambazo zinapatikana katika huu mfuko wa afya Zanzibar.
Nazir Abdallah wa ZBC.